Wa Feitoto alikuwa rahisi kiivo, lakini pia alikuwa na ugumu hivyo, ila tu nje namna mitandao wenyewe ilivyokuwa inaichukulia na walivyokuwa wenyewe wanapost na kuandika ni tofauti na sisi ndani. Sisi Fei hakuwahi kutufuata hata siku moja kutuambia kuwa anataka kuondoka. Kilichokuwepo ni mkataba ambao Fei alikuwa bado kusaini, na watu wanashindwa kuelewa mkataba wa baina ya timu na mchezaji ni sawa sana mkataba yoyote mingine ya kazi. Mkataba unavyowekwa sio wewe mfanyakazi ama mchezaji unaambiwa tu saini hapa. Ni makubaliano ya pande zote mbili, mchezaji na klabu. Pia ni sawa sawa tuna kwenye kampuni, kampuni na mfanyakazi. Mnapofika wote kwenye makubaliano sasa ndio pale watu wanaposaini. Kwa hiyo mkiwa kuna vipengele hamjakubaliana, hakuna mkataba utakaposainiwa. Lakini mnapoenda mpaka mtu akionekana kasaini, maanake wote mmefika to the same line. Leo naweza kuzungumza live kama hiyo issue imekwisha na Fei alishaongeza mkataba wa mwaka mmoja. Wa mwanzo ulikuwa unaisha 2026, baada ya kuextend mwaka mmoja sasa utaenda mpaka 2027, wenye maboresho zaidi na ule wa mara kwanza. Inawezekana akawa the most expensive player overall local.